Walienda wakaiba supermarket? Ehe. Si walienda kwa maduka wakavunja? Si walienda wakachapachapa police officers? Sasa wacha niwaulize, tukiwa tumesimama hapa Soi, ni nani rais leo? So ni nini mmeachieve? Wacha tuwaulize tu swali.
Ladies and gentlemen, welcome back to our YouTube channel guys. Kimani Ichung'wah, Oscar Sudi wameanza kuregret. Unaona mtazamaji wangu, wameanza kuregret. Unaona mtazamaji wangu, na kama huja like video ensure that umelike, na kama huja subscribe ensure that umesubscribe, na utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Hebu tazama.
I was going to go to Kamukunji to join other Kenyans in commemorating this very important day. Unfortunately, as you all know, circumstances today, the roadblocks all over town, which has made it difficult for people. Your rogue police force that shoots people with impunity. And this is a force that we inherited from the colonialists. It has not been reformed to become a people's defender, a people's servant. Such a national conclave must have a clear terms of reference and be populated and helmed by the most serious and sober minds in our nation. The proceeds of the national dialogue be subjected to a referendum.
Gen Z mpo? Huyu Kasongo aliua Gen Z ya kuua. Ni muuaji si muuaji? Gen Z power! Gen Z power! Anasema ati mimi ni mkabila. Mimi niulize, kama kuna mkabila Kenya ni huyu Kasongo. Katika parastatal 250, parastatal 92 amepatia jamii yake. Ni mkabila si mkabila? Kuna hii maneno amepanga ya empowerment. Amepanga budget ya shilingi bilioni 10 katika kila constituency Kenya. Lakini pale kwake kwa watu ya jamii yake amepanga 150 million. Na hii ni pesa ilikuwa ya capitation ya kulipia watoto shule. Hiyo pesa amechukua amepatia Mr. Yes Sir. Anamwambia kwa Wakenya wengine peleka milioni 10, lakini kwa jamii yake Rift Valley peleka 150 kwa kila constituency. Ni mkabila si mkabila? Ni mkabila si mkabila?